Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, ndugu zanguni watukufu Waislamu na wale ambao wasiokuwa Waislamu, tuna kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha akatujalia siha njema, lakini akatupa na fursa ya kukutana hapa, si kwa lingine, ni kwa ajili ya jambo muhimu, jambo ambalo ni miongoni mwa dalili za uweza wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza zaidi binadamu kuliko viumbe wengine wote, na hii ndiyo sababu miongoni mwa sababu zilizopelekea mwanadamu kuwekewa sheria, sheria ambayo mwanadamu anatakiwa aishi hapa duniani hali ya kuwa ni mwenye kuzifuata sheria hizo. Sasa miongoni mwa sheria alizowekewa binadamu na Mola wake ni kuishi mwanamume na mwanamke wakiwa wameoana kwa ndoa sahihi ya Kiislamu. Ndoa ya namna hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza ameijalia kuwa ni halali, na kizazi kitakachopatikana kuwa ni mwanzo wa familia ya wazazi hao na ongezeko la ukoo wao. Ndugu zanguni, ni ukweli ulio wazi na usiopingika kwamba nafsi ya mja yoyote yule haitoweza kupata utulivu wa kweli endapo mwanamume hatokuwa na mke ambaye ataweza kukidhi haja za matamanio ya kimwili kutoka kwa mkewe, na mwanamke naye kuwa na mume atakayeweza kukidhi haja za matamanio ya kimwili na kinafsi kutoka kwa mumewe. Na maneno hayo sisemi mimi, bali anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Ndugu zanguni, katika aya hii kuna mambo matatu ya msingi ambayo tunaweza kusema kwamba ndiyo malengo ama ndiyo makusudio ya ndoa. Bahati mbaya sana leo hii tulio wengi tunaoa, lakini hatujajua nini hasa malengo na makusudio ya ndoa. Mara nyingi nimekuwa nikijaribu kuwauliza vijana wenzangu pindi wanaponialika katika shughuli zao za ndoa, kwa sababu gani wanaoa, basi wanapata majibu tofauti tofauti. Yupo atakayesema kwamba hivi sasa nimeamua kuoa kwa sababu Ramadhani inakaribia na masuala ya upishi wa futari itakuwa tabu. Sasa nimeona bora nioe nipate mtu wa kunipikia futari. Huyu anaoa lakini anaoa mpishi. Mwisho wa siku ndoa yake inaweza ikavunjika kwa sababu tu mkewe kachelewa kupika ama katika mboga akajaza chumvi nyingi. Imefika mahala leo hii chumvi nayo inaacha mke kwa sababu kaoa mpishi. Na mwingine ukimuuliza kwa sababu gani unaoa, anakwambia nimeamua kuoa kwa sababu nimechoka masala kufuafua majinzi tabu. Sasa nimeona bora nioe nipate mtu wa kunifulia suruali zangu. Huyu naye ameoa lakini kaoa dobi. Mwisho wa siku ndoa yake inaweza ikavunjika kwa sababu tu mkewe kufua suruali. Na mwingine unamuuliza, mzee wangu, kwa nini unaongeza mke wa pili? Anakwambia mke mkubwa yupo shamba Ruvu analima, Na sasa nimepata shamba lingine Kisele, nimeona bora niongeze mke wa pili kwa ajili ya shamba la Kisele. Huyu naye anaoa, lakini anaoa trekta. Bahati mbaya sana leo hii tulio wengi tunaoa wapishi, tunaoa madobi, tunaoa majembe. Imefika mahali mtu anaweza kusifiwa kwamba fulani kapata mke, sio kwa sababu mwanamke yule ni mtulivu, mwanamke yule mcha Mungu, hapana, kwa sababu tu ni hodari kwa kulima. Mtoto wa watu unamgeuza pawatila, miaka miwili kashakonda kwa tope la Kisele. Sasa haya sio malengo na wala sio makusudio ya ndoa. Malengo na makusudio ya ndoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Na miongoni mwa dalili za uwezo wake Mwenyezi Mungu za kuonesha hisani zake kwenu ni kwamba amekuumbieni ninyi wanamume kutokana na nafsi zenu, kakuumbieni wanawake. Limadha? Kwa nini? Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kutoka kwao. Kumbe lengo la kwanza la ndoa, Mwenyezi Mungu atuumbia wanawake ili tupate utulivu kutoka kwa wake zetu. Bimaana ipatikane tofauti kati ya mwanamume aliyeoa na mwanamume asiyeoa. Mume amerudi kutoka kibaruani, mkute mkeo nyumbani, akupokee kwa maneno mazuri, akupe pole kwa kazi za mchana kutwa, ikiwezekana hata koti ulilolivaa akufue yeye. Lakini kwa bahati mbaya sana leo hii mambo haya ni nadra sana kupatikana. Unarudi nyumbani tena, bahati mbaya unaweza kuwa umerudi na mgeni, alafu mkeo umkuti, unakuta kufuri. Unaanza kuwauliza wapangaji wenzako, huyu mama Juma yuko wapi? Na wanakuuliza kwani hajakuaga? Kwa kuwa umerudi na mgeni, unabaki na aibu, hata kwa yupo around huyu, ajenda mbali. Kama unajua yupo around, kwa nini unauliza? Kwa hiyo la kwanza litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kutoka kwao. Bimaana mwanamume urudi nyumbani umkute mkeo, lakini leo unarudi umkuti, unakuta kufuru, na mwanamke kaenda kwenye vikoba, mwingine sio kaenda kwenye kausha damu. Maana wana mikopo yao wanawake siku hizi, mpaka wengine anaitoa nguo mkononi. Sasa ndio maisha yetu yako hivyo. Kwa hiyo utulivu unakosekana. Kwa hiyo la kwanza ni utulivu. Umerudi nyumbani umkute mkeo akwambie chakula kiapo, maji ya kuoga yapo, mimi mwenyewe nipo hapa. Utaanza chakula, utanianza mimi. Sasa una hiari uanze nini kati ya kula na kula. Lakini haya hatuyapati katika ndoa zetu. Unarudi nyumbani mkuti mkeo, na ukimkuta unamkuta mchafu kafu ndi magari. Anakwambia chakula chako kinuni pembezoni mwa mlango, mimi na kazi zangu. Mwanamke kama wewe usubutu hata kumwambia nilishe. Matokeo yake unakula chakula kama unakula dawa ili usife. Ukibadilisha shati breki ya kwanza uko kwenye bao. Kala nyumba, kasafiri. Katakasa, kalala nje. Sasa nyumba ushakula utakosa kulala nje. Lakini haya yanasababishwa na wake zetu kwa kutokujua nafasi yao katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo mwanamke ana nafasi kubwa sana ya kumfanya mwanamume atulie. Lakini mwanamke toka asubuhi umeamka na mdela wako wa Kichina, huo huo umekandia mandazi, umesukumia chapati, unao tu mpaka mume anarudi. Mume anarudi, mwanamke unanuka kikwapa. Unamfanya mwanamume akinai. Akikinai mwanamume atatafuta nyumba ndogo. Leo wanawake hawaupali mpaka waende kwenye harusi. Wakiwa nyumbani hawajiandai kwa mambo hayo. Sasa anafanya mwanamume macho yake yasitulie. Kwa hiyo mwanamke aelewe kwamba ana nafasi kubwa sana ya kumfanya mwanamume atulie. Mwanamke jinsi alivyoumbwa ana macho, lakini ana macho ya kuchagulia mchele, lakini kuna jicho maalum la kumwangalia mume. Jicho kama mtoto aliyopigwa ugonjwa wa degedege. Jicho hili linafanya mwanamume atulie. Mwanamke ana sauti, lakini kuna sauti ya kuulizia bei ya nyanya sokoni na kuna sauti maalum kwa ajili ya kumuulizia hali mume. Lakini wanawake wanatufanyia khiana, ile sauti ya kumuulizia hali mume ndio anakwenda kuulizia bei nyanya sokoni. Matokeo yake muuza genge anajaza. Kwa hiyo la kwanza litaskunu ilaiha, ili upate utulivu. Mwanamke jinsi alivyoumbwa ana mwendo, lakini kuna mwendo wa kuendea sokoni, kuna mwendo maalum ambao mwanamke anapaswa atembee chumbani akiwa na mumewe. Anakanyaga kulia, kuna tingishika kushoto. Ala, kwa nini mwanamume asitulie? Kwa hiyo la kwanza unatakiwa tuelewe Wanawake mna nafasi kubwa sana ya kumfanya mwanamume atulie, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kutoka kwao. Lakini la pili, Mwenyezi Mungu akasema wajaala bainakum mawadda. Mwenyezi Mungu amejalia kati ya mume na mke mapenzi, yawepo mapenzi ya kweli. Na leo ndio bidhaa adimu katika maisha yetu ya ndoa. Natoa homework kwa sisi tunaolea wanawake wa Dar es Salaam.
Sallallahu alaihi. Sallu ala nabi.
Na kama nyingine ipo alete. Na mimi sasa kwa si wanaume tunaolea wanawake wa Dar es Salaam, natoa homework. Rudi nyumbani siku moja, alafu jifanye kama umekasirika ili umpime mkeo anakupenda au hakupendi. Jifanye kama umekasirika vile, basi mkeo anaweza kaja akakuangalia, asikuulize leo mume wangu masaibu gani imekupata, mbona umekasirika? Anakuangalia kisha anarudi kwa wanawake zake anawaambia, hiyo shida yangu leo umeiona. Wamemjia leo ndegereko wake. Imefika mara wake zetu wanatuita shida. Kama mlikuwa mjua na ume zangu ndio majina wanatuita. Mwenyewe unarudi kutoka kibaruani na mfuko wako wa mchele na samaki wako mkubwa, mkeo anasema shida yangu hiyo inarudi. Lakini inawezekana vile vile kwa wanaume wengine tukawa shida kweli kwa wake zetu. Maana mwingine toka ameoa na mwaka wa 5 hajacheka na mkewe. Yupo tayari kucheka kwenye bao, kwenye kahawa, kwenye kashata, akirudi nyumbani kashakunja sura kama askari jela. Hata mkewe akimwambia mume wangu I love you, kwa nini kwambia unipendi? Watoto siku hizi haya. Yaani na hao washajua hiyo. Mimi jua lugha ya kigeni wao hawajui. Sasa mkewe anamwambia mume wangu I love you. Kwa nini kwambia unipendi? Pole kwa kazi. Kwa nini kwambia nimechoka? Sasa dume kama hili kweli ni shida. Sasa uambie maneno gani matamu kama hayo? Inapasa wapenzi, mke na mume, mpeane maneno mazuri. Kama mkeo ukapendeza, mwambie mashallah, mke wangu umependeza. Usipomsifia yeye atasifiwa na wauni barabarani. Dada umependeza, asante. Wewe mwenyewe si umsifii. Kwa hiyo inatakiwa tuishi nao katika maneno mazuri, lakini kuna wanaume wana maneno magumu kwa wake zao. Kuna mwanamke mmoja siku moja alikuwa anapita mbele ya mumewe, kavaa vizuri, kapendeza, akamwambia ya sawa mkwe wetu huyu, maana ngoja niweke vizuri. Huyu bwana Sheikh Yusufu ni kaka yetu, na leo tumepata mkwe. Sheikh Yusufu kapata mtoto mwingine wa kiume. Kama alikuwa na watoto wa kiume watatu, leo kapata wanne. Maana ukizaa mtoto wa kike ujue una watoto wawili, yeye na mumewe, lakini ukizaa mtoto wa kiume una mtoto mmoja. Sasa leo tumepata mtoto mwingine. Kwa hiyo nikuhusie tu ndugu yetu, kuanzia sasa elewa una nafsi ya pili ambayo ni mkeo. Sasa wanawake katika kuishi nao tuwavumilie katika baadhi ya mambo. Maana wanawake kuna wakati mwingine wana maneno yao yanakera. Unaweza siku moja umehangaika mchana kutwa, hali sio nzuri, ukaenda kwa mzee Mboni kukopa bamia na mnara wako wa uduvi, alafu kampelekea mkeo akakuuliza bamia hii kununua kupewa bure, wakati wewe singine umekopa. Wamepita vibua kama hapa. Sasa kwani mimi vibua siwapendi mke wangu? Kwa hiyo wapo wanawake wana maneno ya kukera na wapo hivyo. Kwa hiyo sio kila neno utakuwa unafanya kazi ya kuoa na kuacha kila siku. Kwa hiyo katika baadhi ya mambo tuwavumilie. Lakini lingine ni kuhusie moja katika faida za ndoa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya maashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, enyi vijana mwenye kuwa na uwezo wa kumiliki ndoa basi na aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, hakika ya ndoa inafunika macho. Kufunika macho sio kuvaa miwani ya mbao, hapana. Kufunika macho kwa maana unakuwa huna sababu ya kuangalia wake za watu na mabinti zao, kwa sababu tayari tunayo mkeo nyumbani. Inawezekana siku moja mtu unatoka unaenda zako mihangaikoni, njiani unakutana na mwanamke. Unajua wanawake siku hizi wanavaa nguo kama hawajavaa. Utakuta mwanamke mwili wake mnene, alafu kaenda kuvaa gauni la mdogo wake. Sasa unakuta kwenye mlima imepandisha na kwenye bonde imeshusha. Unajua wanawake miili yao laini, alafu enda kuvaa nguo laini. Sasa laini mbili zinakutana. Sasa inawezekana ukamwona kwa bahati mbaya akakupandisha stimu.
Usimwangalie tena mara pili, rudi nyumbani. Unakata kiu, unaondoka zako kazini. Hiyo ni katika faida ya ndoa. Kwa hiyo faida za ndoa zipo nyingi, miongoni mwayo ni hiyo. Kwa hiyo ndugu yetu, mwanetu, tunakuhusia katika hilo, lakini elewa leo kuna kazi maalum ambayo kwa kawaida si wenyewe tunaiweza, lakini hatuwezi kumfanyia mwanetu. Kazi hiyo tumeukabidhi wewe inshallah, basi ukaifanye. Tukija nyumbani kukutembelea tuje na biskuti kwa ajili ya wajukuu zetu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.